Bana, kikosi cha vinara wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara Young Africans kimeondoka jana kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Lindi ambako watacheza mchezo wa ligi dhidi ya Namungo Jumamosi ya Novemba 20 katika dimba la Ilulu, ikiwa ni mchezo wa raundi ya 6. Kikosi cha Yanga kimeondoka kwa wachezaji 23 kuelekea katika mchezo huo, na ni wachezaji watano wa kikosi hicho ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi kinachosafiri leo, ambao ni Yacouba Songne, Balama Mapinduzi, Dickson Ambundo na Ramadhan Kabwili. Hawa wote wanakosekana kutokana na kuwa majeruhi, lakini mchezaji Ditram Nchimbi anakosekana kutokana na mambo ya kifamilia. Lakini pia inasemekana Nchimbi tayari ameshaachana na Yanga pia, na timu hiyo ya wananchi itakuwa na michezo miwili mfululizo ya ugenini. Jumamosi ya Novemba 20 watacheza na Namungo saa 10 jioni katika dimba la Ilulu. Baada ya mchezo huo watasafiri mpaka jijini Mbeya ambako watacheza dhidi ya Mbeya Kwanza Novemba 30, 2021. Baada ya michezo hiyo kikosi hicho kitarejea Dar es Salaam kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club kutokea pale Msimbazi Disemba 11, 2021. Yanga ni timu pekee iliyoshinda michezo yote mitano ya ligi wakiwa na wanaongoza ligi kwa alama 15, tofauti ya alama 4 dhidi ya Simba ambao wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama 11. Kwa hiyo kuna hao baadhi ya wachezaji ambao wataikosa mechi ya Namungo ambayo inachezwa siku ya Jumamosi tarehe 20 pale katika dimba la Ilulu mkoani Lindi. Na nikujuze tu kwamba Yanga wamesafiri kwa basi kuelekea Lindi. Maana watu walikuwa wakijiuliza wamesafiri kwa kutumia usafiri gani na hivi ama vile. Wametumia basi kuelekea Lindi kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Namungo FC. Unakionaje kikosi cha Yanga na mchezo wa raundi ya 6 kuelekea tarehe 20 ya mwezi huu hapo dimba la Ilulu? Unaipa asilimia ngapi timu ya Yanga wananchi? Lakini je, unaipa asilimia ngapi Namungo FC kutokana na takriban michezo mitano mitano kila timu imeweza kucheza? Tupa karata yako kwa timu moja ambayo unaiamini itaenda kuchukua pointi 3 hapo kesho, alafu utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia unaweza ukabashiri kikosi chako cha kesho kwa timu zote mbili, alafu utakuwa umetisha sana na utakuwa mwanasoka mahiri na mwanamichezo mahiri kabisa. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni huu, bonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Swahili Online HD, na utakuwa umetisha zaidi.